Guddoomiyaha ammaanka u qaabilsan dowladda dhexe ismaamulka Mandera, Amos Mariba, oo shalay hadal ka jeedinayay munaasabad lagu soo dhaweynayay madaxa cadaaladda dalka, ayaa ka warbixiyay xaaladda ammaanka ismaamulka Mandera. Guddoomiyaha ayaa si gaar ah uga hadlay xiisad maalmihii ugu dambeeyay ka soo cusboonaatay degmada Rhamu ee waqooyiga ismaamulka. Amos Mariba, guddoomiyaha ammaanka, ayaa ugu baaqay odayaasha iyo waxgaradka beelaha degan waqooyiga ismaamulka in la dejiyo xiisadda, isla markaana nabadda laga wada shaqeeyo.
Kwa hivyo hii itatusaidia sana wazee. Kile ambacho ningewaomba tafadhali, wakati mnaingia kwa mpango huu, tafadhali muondoe mambo ya clanism ndani. Mjue kwamba nyinyi mtakuwa wahudumu wa mahakama. Uamuzi mtakaopitisha sio uamuzi wa clan, ni uamuzi ambao mara nyingine mahakama itauangalia na iuchukue kama uamuzi wa mahakama. Ningewaomba kwa hivi sasa tuko na mizozo kadhaa. Moja ya mzozo ambao uko wa clan ni upande ule wa Rhamu, area inaitwa Slaughterhouse. Mimi ningewaomba wananchi, najua wazee mko hapa, muongee na watu wetu. Sultan, naona umekaa huko, Sultan ya Gare yako huko, najua Sultan ya Degodia yako hapa, najua Sultan ya Murure iko huko. Nyinyi ni kama watoto wangu, mimi sitapendelea mtu. Mwambie hao watu wenu waondoke pale taratibu, mpango ufanywe, badala ya kung'ang'ania na kisha kujifanya kila mtu anasema huyu ndio mbaya, huyu ndio mbaya. So nawaomba tafadhali tusuluhishe huo mzozo, na mheshimiwa gavana ako hapa, tumeongea naye. Njia yoyote mtahitaji kuona kwamba umesuluhishwa kwa njia ambayo itapendeza kila mtu, tutaitekeleza. Lakini mtu atakayechochea ghasia, mimi sita sita kuchukua hatua.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafar Happy, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandera.